Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il: man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil jannah. Amma ba'd, nimesimama niabatan an rais muassasati al-Hikma Said Sharif Abdul Qadir Al-Ahdali. Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika leo ni siku kubwa, ni siku tukufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika msikiti huu wa Jamia An-Nur Al-Hikma kwamba unafunguliwa. Walillahi alhamdu, sote tulipata taarifa kwamba ufunguzi wa msikiti huu utafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kasim Majaliwa, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake, Mheshimiwa Waziri Mkuu amewasiliana na Rais Said Abdul Qadir kumuomba radhi kwamba amepata dharura mkutano ambao ameitwa na Mheshimiwa Rais. Idhan yeye Waziri Mkuu amemwomba Rais wa Al-Hikma kwamba akubali. Anasema muda wa kuwa nimekosa Ijumaa hii, naomba mnikubalie nije Ijumaa ijayo nifanye ufunguzi rasmi kama Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Said Abdul Qadir yeye aliridhia jambo kwamba leo limeisha, lakini Waziri Mkuu amemuomba, anasema la, Said, naomba nijumuike na Waislamu wenzangu Ijumaa ijayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuja Ijumaa ijayo kuufungua msikiti huu rasmian. Ibadatan tumekwisha ufungua kwa khutba na sala, kiibada umekwisha funguliwa, lakini rasmian ni Ijumaa ijayo. Almuslimuna ala shurutihi qanunia, kwamba tutaufungua Ijumaa ijayo insha Allah taala, na sote tunatakiwa kama tulivyokuja leo. Ijumaa ijayo itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 14. Kwa hiyo sote tunaombwa tufike, pamoja na Mheshimiwa Mufti pia amesema muda wa kuwa waziri mkuu amepata dharura, basi nami nitaungana naye Ijumaa hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti atakuwepo na waziri mkuu atakuwepo na sote tutakuwepo pia. Walillahi alhamdu waladaina alyawm saada safir Yahya Ukaish, safir mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya, yuko hapa. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri Mheshimiwa balozi wa Saudia. Lakini waladaina aidan Sharif Said Saleh bin Said Hussein al-Badawi Gamalul Layl, Sharifu pia yuko hapa, na mashekhe mbalimbali na Sheikh Abdullah Ndauga na wengine ambao wamehudhuria. Lakini kwa mbali namuona mwamba miamba, mwamba wa miambani, namuona kuliani kwangu Said Nuruddin Yes, Al-Ahdali. Sijui ameswali wapi? Wewe swali leta leo. Jita mutaakhiran. Yeye ameswali kule, unajua bingwa huyu. Kwa hiyo wewe iftitahi yako na waziri mkuu Ijumaa ijayo, sababu hukuswali na sisi. Kwa hiyo insha Allah taala tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii, na hasa sisi watu wa Temeke. Jambo hili ni kubwa, msikiti huu ni mzuri, umejengwa vizuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Tunaona msikiti mzuri umependeza, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila alkhairi muassasatu Al-Hikma na viongozi wake wote. Matarajio makubwa, maneno makubwa tutayasikia wiki ijayo ya Mheshimiwa Mufti wetu na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kasim Majaliwa. Mwenyezi Mungu atulipe sote kila la kheri na azitakabali funga zetu. Wallahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu Islam, huyu alikuwa ni Sheikh Alhaji Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Huyu naye mwamba, ana wenyewe ana kauli yake, anasema miamba hapa iko miwili, yeye mwamba na Sheikh Kishki naye mwamba katika majambo yao. Takbir, takbir.
Hapa muulize Sheikh Alhaji hapa, mwambie mamba manake miamba manake ni jabbar. Nashangaa mamba miambani. Watu wakitana crocodile. Unajua crocodile ni shida maji. Lakini leo amefundisha mimi Sheikh Alhaji hapa sema hii ni miamba sio? Ehe, ومفرد. ساعات سفير يقولوا الإنسان القوي الجبار نحن كذا، هذه كلمة تشبه التمساح. لماذا الناس يشبهون بالتماسيح؟ فسر لي قال لا، ذاك التمساح وهذا شيء آخر. وسعادة السفير أهلا وسهلا بكم، جزاكم الله خيرا.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.